Yes, naomba kwa leo niongelee changamoto za wanaume hasa wale ambao wamekuwa wakisumbuka mtandaoni pasipo kupata matokeo yoyote, na wakati mwingine wengi wameishiwa kutapeliwa. Sasa iko hivi, ili uweze kutibu changamoto ya nguvu za kiume, kuna vitu ambavyo wewe binafsi inabidi uvizingatie. Kitu cha kwanza katika mfumo wako wa uzazi ni swala la mfumo wa damu. Tunaangalia mfumo wa damu, ni mfumo ambao unaingiliana na mifumo yote ya mwili. Kwa hiyo una mchango mkubwa sana katika kusaidia mifumo mingine kuweza kufanya kazi vizuri. Mfumo huu wa damu ndio unaofanya mwanaume akimuona mwanamke ana uwezo wa kusimamisha, kwa sababu akiona taarifa zinaenda kwenye ubongo, ndipo zinaenda kwenye moyo, baadaye moyo unapampu damu zinaenda kwenye uume, ndo hapo uume unasimama unakuwa vizuri. Sasa hapo kama mfumo wa damu hautakuwa vizuri, huyo mtu tunategemea uume wake hautaweza kusimama imara, na wakati mwingine atakuwa anashindwa hata kusimamisha. Kitu cha pili tunazungumzia hapo ni swala la tezi dume. Tezi dume lazima iwe inafanya kazi vizuri. Tezi dume ina mchango mkubwa kwa sababu inatoa semen ambayo kwa Kiswahili tunasema ni manii. Manii ina mchango mkubwa wa kufanya mbegu zako ziweze kuwa nyingi, lakini pia inasaidia katika kufanya mbegu ziweze kuruka kiurahisi, kwa sababu ile prostate ama tezi ndio inafanya kazi ya kushikilia ule mrija wa urethra. Kwa hiyo mbegu zako zitakuwa na nguvu, zitaweza kuruka na unaweza kumpatia mwanamke ujauzito endapo hiyo tezi ikawa inafanya kazi vizuri. Lakini kitu cha tatu tunazungumzia ni swala la mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Watu wengi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula hauko vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu kwa sababu anakula chakula ambacho hakiko na fibers, kwa hiyo mara nyingi hawezi kupata choo vizuri. Lakini pia ule mfumo ukishaharibika, huyu mtu hawezi kuwa na nguvu za kutosha. Ndio maana wale wenye vidonda vya tumbo wakati mwingine wanashindwa kuperform vizuri tendo la ndoa. Lakini kuna wale wenye bawasiri inawapelekea pia wanashindwa kuperform vizuri tendo la ndoa, kwa sababu kuna misuli ambayo inakuwa katika eneo la haja kubwa inaingiliana pia na eneo lile la uzazi kwa mwanaume. So hii inamfanya mtu anashindwa pia kuperform. So huo mfumo pia lazima uwe vizuri. Lakini kitu kingine tunazungumzia ni mbegu. Lazima tuangalie kuwe kuna wingi wa mbegu. Inabidi mtu awe na madini ya zinki ya kutosha ambayo yatamsaidia uzalishwaji wa mbegu uweze kuwa vizuri, lakini mbegu zake ziwe na tunaita sperm motility, yani ziwe na uwezo wa kuswim, ziweze kuogelea na ziwe na spidi. Hii itamsaidia kuweza kumzalisha mwanamke ama kumbebesha ujauzito kiurahisi zaidi. Lakini kitu cha nne, cha tano ambacho tunaweza tukazungumzia hapo ni swala la hisia. Wanaume wengi wamekuwa wakikosa hisia kwa sababu ya changamoto ya mfumo mzima wa ufahamu. Mwingine anakuwa labda ana stress, yani ana msongo wa mawazo, lakini mwingine unakuta tu ni kwa sababu labda homoni ya testosterone imeshuka, iko chini. Sasa homoni hii ina mchango mkubwa sana wa kufanya mwanaume aweze kuperform vizuri, kwa sababu hii ndio tunaita male sex hormone, yani ni homoni ambayo inamsaidia mwanaume kuweza kucontrol mfumo wake wa uzazi. Maana hii ina control pia ukuaji wa tezi dume, lakini pia ina control hisia kwa ujumla kwa mwanaume, na mara nyingi inaanza kupungua mtu akifikia kuanzia miaka 35 kwenda juu, homoni hii huwa inaanza kupungua. Ikianza kupungua inampelekea mtu aanze kukosa hisia. Ndio maana ni kawaida wazee wetu kuanzia miaka 40 kupanda juu mara nyingi wanashindwa kwenda bao zaidi ya moja, wengine wanakosa kabisa hisia, lakini wengine wanapata usingizi mzito baada ya tendo la ndoa. Sasa kuna hawa watu ambao nimekuwa nikiwasaidia sana, haswa kuna wale ambao wanawahi kufika kileleni, kuna wale ambao wanashindwa kurudia tendo, kuna wale ambao wanapata usingizi mzito baada ya tendo la ndoa, lakini kuna wale ambao wana mbegu chache, kuna wale ambao wanashindwa kuzalisha, kuna wale ambao uume unasimama unakuwa legerege. Hao ni watu ambao nimekuwa nikiwasaidia kwa muda mrefu sana kupitia bidhaa za asilia ambazo hazina madhara kabisa kiafya, ambazo zimesajiliwa na mamlaka kubwa duniani ikiwemo FDA, lakini kuna Islamic Society of Washington Area ambayo inadhihirisha kwamba bidhaa hizi pia zinaweza kutumiwa na Waislamu. Kwa hiyo bidhaa hizo ambazo nimekuwa nikitumia kutibu, mfano kwa mwanaume ambaye anakuwa anakosa changamoto ya uume kusimama ukiwa regerege, kuna bidhaa hii ambayo inasaidia sana kufanya uume wake uweze kuwa strong, uwe na nguvu za kutosha. Lakini pia kuna bidhaa ambayo inasaidia kwenye mfumo wa damu endapo mfumo wa damu haujakaa vizuri. Bidhaa yenyewe ni hii hapa, inasaidia kwenda kuzibua ile mishipa midogo midogo ya kwenye uume na hivyo kufanya uume usimame ukiwa vizuri. Lakini pia kuna bidhaa ambayo nimekuwa nikiitumia hii hapa, inasaidia kwenda kwenye kuongeza madini yale ya zinki kwa wale ambao wamepungukiwa madini ya zinki, wale mnashindia mnakula maboga, Mnakula karanga mara kwa mara. Sasa ukitumia hii unapata zinc ya kutosha na kiwango ambacho ni vizuri kabisa kusaidia kwenye uzalishaji wa mbegu na kwenda kulipea ile mishipa ambayo ilipata shida kwa wale ambao wamekuwa wakifanya masturbation. Unatumia bidhaa hii, lakini kuna wale ambao wanakosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Kuna hii hapa bidhaa ambayo ni mahususi kabisa kwa wale ambao wanakosa hamu ya tendo la ndoa. Hii inakwenda kuondoa hiyo changamoto kwa sababu inakupa hisia, unakuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri kabisa. Sasa kuna wale ambao pia wamekuwa wakisumbuka na changamoto ya tezi dume. Kwenye hiyo hiyo case, kuna bidhaa ambayo pia hapa inasaidia, tuko nayo hii, inaenda kucontrol homoni ambazo zinafanya ule ukuaji wa tezi dume ukawa wa shida, kwa sababu ile prostate enlargement watu wengi inatokea ni kutokana na umri, lakini pia lifestyle, vyakula ambavyo tumekuwa tukila. So hizo bidhaa ambazo nimekuonyesha hapo zina vibali vyote na tuko certified. Usije ukahangaika na waganga wa kienyeji. Wakati mwingine unatumia virutubisho ambavyo huko havina matokeo na unakuja kulaumu watu mtandaoni. Tumia hizi bidhaa uweze kupata matokeo makubwa kabisa. Kwa hiyo utanitafuta kupitia namba za simu zinazopita hapo chini ili niweze kukusaidia. Mimi napatikana Kimara Stopover. Ni mimi mwenye kujali afya yako, Anodi Silas Mdolo. Asante sana.